Kwa majina naitwa Mohamed Hassan, mi ni director wa CRRD, Center for Research Rights and Development, CBO in Marsabit. Na leo tumekuja Ulaula kufanya activity ya kukutanisha wale policy makers na duty bearers kutoka Ulaula Community Unit, Ulaula Health Facility, in collaboration na Department ya Health kutoka Marsabit County headquarter hapa. Na lengo kuu ya siku ya leo ilikuwa ni kuleta duty bearers ama wale ambao wahusika kuu katika idara ya afya na idara ya serikali kuhusiana mambo na afya ya uzazi ama reproductive health rights, na focus kubwa kutoka donor wetu ama shirika kuu ambao tunashirikiana nao inaitwa Faith to Action ni kuhusiana na mambo ya adolescent sexual reproductive health rights. Na katika mazungumzo yetu hapa leo tumepata ya kwamba cases tofauti ama yale ambayo yanahusiana na jamii kulingana na sekta ya afya ni mengi. Yale issues ambayo yalikuwa identified kama issues ya HIV and AIDS, tumesikia kwamba katika hii community unit ama community ya Ulaula kuna cases ya HIV and AIDS, na ni kama jamii wao wenyewe hawana habari ni nini ina happen. So yale cases ambayo imefika hapa ni ile iko katika documented kwa centers. Kuna issues ya FGM ambayo data yake ina read zero, lakini tumeambiwa kwamba ni kitu ambayo inatendeka. Kuna cases ya family planning wakati kina mama wanajipanga na kupanga uzazi pia inakuwa issue katika jamii. So tumeongea mengi kuhusiana na cases ya teenage pregnancy ama watoto wadogo kuwa wajawazito kabla hawajafikisha miaka 18, na hizo vitu zote ambao tulikuwa tumediscuss, mambo na drugs and substance abuse, infertility, hizo zote tumesema kwamba kama jamii na policy makers na duty bearers wameona kama ni changamoto katika jamii, na katika kauli moja wameweka ufahamu na kuwa na knowledge ya kwamba ni kitu ambayo inahitajika kukalisha kundi ya jamii haswa wa vijana na warani pia na wazee. So wakati tutakuwa tunapanga sensitization action plan kutoka project, tutakuwa tunahakikisha ya kwamba zile recommendation policy makers na duty bearers wamesema, tutahakikisha tumeyatilia maanani ndo isaidia jamii. Na vile tumesema kwamba hiyo project tukifanya one year kutoka saa hii, tutahakikisha all the plans ya members of the policy makers na duty bearers na ile community members groups ambao tulikuwa na hao juzi, tutahakikisha kwamba tuna implement for the benefit of this community. Faida kubwa yale ambayo yamepatikana kutoka mazungumzo ya siku ya leo ilikuwa ni ya kwamba jamii wao wenyewe wamejua kwamba yale walikuwa wanasikia kutoka mbali kama HIV and AIDS, saa hii wanajua ya kwamba iko katika jamii, na katika ile hali ya kueneza ama kuendeleza kwa hiyo ugonjwa katika jamii, wamejua ya kwamba ile cases ziko reported kwa hii center, inakuwa ya kwamba ni ile cases imeleta mazungumzo kuu katika jamii ya kwamba ni yale ambayo inaleta mshtuko, na wamejua ya kwamba wao wenyewe watachukua jukumu ya kuhamasisha jamii na kuambia kwamba wawe responsible katika kufanya family planning na vijana pia kujichunga sana, kwa sababu ile rate at which HIV and AIDS imesemekana inaenea ni yale ambayo yanashtua. So mambo na family planning pia ni the same, wameambiwa kwamba ile yani decision ya ku make ya kufanya child spacing ni familia wanafaa kuwa wanakaa chini na kuamua ya kwamba hii kitu wanafaa kufanya pamoja, si ati inafanywa katika ile njia ya mama kuhisi nifanye child spacing lakini mzee ama bwanake asijue. Inafaa kuwa responsibility ya kila mtu na kuhakikisha kwamba hii ni ujumbe inafaa kuwa katika kila jamii bila utatanishi wowote pia. Na ile kitu ambao ilikuwa nasema kwamba cases za teenage pregnancies ikiwa ina happen.
Ikiwa reported, wanasema kwamba kunakuwa na changamoto, hakuna mahali inafika. So sisi pia tumewapatia katika ile hali ya uhakikisho ya kwamba hizo cases, tuko member ya Court Users Committee, tutahakikisha ile malalamishi yako itafika kwa Court Users Committee na other relevant agencies ya serikali kuhakikisha kwamba hizo cases zitakuwa zimefika mahali inatakikana, na kotini pia kama itakuwa imefika, kuhakikisha kwamba hizo cases zimefika mahali ule victim ama survivor anapata haki yake pia.